Kwa majina naitwa Roda Musa Mwaliego, mjumbe wa serikali ya mtaa wa Mapelele. Mimi kero yangu tunaloomba, nataka kukuomba sana mkuu wa mkoa kwa ajili ya kina mama kuhusu uzazi. Kuhusu uzazi wa kina mama, mpaka imefika wakina mama wanaogopa hata kubeba mimba hospitalini, gharama imekuwa ni kubwa sana kuzaa. Gharama ni kubwa, ni kubwa. Tunaomba msaada mkuu wa mkoa. Imekuwa kubwa sana gharama kwa ajili ya uzazi. Tunaomba tusaidie, tuko chini ya miguu yenu. Asante.
Jambo lingine, hizi huduma kwa kweli changamoto tunaisikia kila ukienda kwenye mkutano wa hadhara, akina mama wanalalamika huduma za kujifungulia ziko juu, na akina baba, mama anapoenda kujifungua anajua kwamba anaenda kupata watoto bure. Kumbe kuna kazi ya kufanya, lakini pia wakati huo lazima ulipie. Sasa hizo lipa lipa hizo ndo gharama zinakuwa kubwa sana, na upasuaji ndo kabisa hali ni tete. Tuambie huduma gani zinazotolewa sasa hivi?
Sera ya serikali ni huduma kwa wamama na watoto chini ya miaka 5 zinatolewa bure. Kinachoonekana hapo ni kwamba kuna muda mwingine mama anaenda kituoni pale panakuwa hakuna vifaa, anaambiwa labda akanunue gloves ili kumsaidia mwenyewe, kwa sababu kitendo cha kuzaa kinahusisha damu pia. Kitendo cha kuzaa kinahusisha, kama hakuna kinga, inaweza huyu mtoa huduma anaweza kuambukizwa au yule mpanani ambaye anapata huduma anaweza kuambukizwa. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vinatakiwa viwepo pale vya lazima. Sasa kama vile havipo, pengine labda ndio mtu huyu anaambiwa afanye nini, akachangia, lakini bado msimamo ule ule wa serikali kwamba hizi huduma zinatolewa bure, hamna kuchangishwa. Ndio msimamo wa serikali. Asante.
Mimi nadhani hili tulichukue kama viongozi tukalifanyie kazi, kwa maana ya kufanya tathmini kwenye vituo vyote vya afya vilivyoko kwenye mkoa wetu, tujiridhishe huduma zinazotolewa, lakini pia na mchango wanaotoa wananchi ni hasa ni wa kitu gani, ili tujue sasa tutakaa kama kikao cha pamoja kujiridhisha hizi huduma ambazo zinatolewa kwa gharama kubwa namna hii, lazima tuzifanyie kazi. Vinginevyo, ndugu zangu, hatuongezeki, tutabaki hivi hivi. Akina mama, si kweli? Si kweli? Si hatutaongezeka? Hamwezi kabisa, si ndivyo? Kwa hiyo naomba tulibebe kama viongozi, tulifanyie kazi ili mambo mengine yaweze kwenda vizuri. Kwa kweli poleni sana akina mama, kilio tumekisikia, na akina baba pia poleni. Sasa namna hii kama inakuwa changamoto kubwa sana. Basi mimi nawashukuru sana, Mungu awabariki.